Twizy, ni mimi Steve, baba yake na Mboni alinituma kuwafuatilia. Nimebaini mko salama sasa.
Asante Mungu. Nilifikiria ni vijana wa Prince.
Kitu kibaya kikitokea katikati yenu, nitatokea kama upepo. Niko hapa kuwalinda, wala msiwe na wasiwasi. Niko nyuma yenu. Muda umeenda sasa, ni vyema mrudi ndani kabla hawajawakuta.
Steve, habari za kazi?
Ziko sawa mzee, nimeonana na mtoto wako, yuko salama kabisa, na yule kijana anaishi naye yuko safi, wanaishi salama kabisa, sio mtu wa fujo. Nimemchunguza kwa macho yangu mwenyewe.
Haya ndio maneno ambayo nilitamani kuyasikia. Unajua, sijawahi kumwona binti yangu akitabasamu tokea haya mambo yatokee. Steve, hii kazi ya ulinzi naomba iwe ya kweli, na baada ya hapo naomba binti yangu Mboni abaki salama.
Mzee, hiyo niachie mimi. Sitaki hata mdudu amsogelee karibu yake, maana watakufa kwa harufu yangu kabla hawajaiona sura yangu. Wengi wao si lolote mbele ya nia ya mtu anayelinda damu ya mtu.
Steve, wewe ni mtu mzito sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Twizy, moyo wangu umeanguka kwako. Ningekuwa jasiri ningekwambia, lakini nitaanzaje? Kama usipopenda utanifukuza au utanionea huruma. Umejitolea kunihifadhi, lakini sasa mimi ndo nishakupenda.
Machoni nikikutazama, huwezi kuficha hisia zako. Naona, naona, na ujue moyo kisha penda, huwezi kupambana nao. Mwenzako nimesha sarenda, nashusha mapendo wako, hilo tabasamu lako nafanya moyo wenda mbio, nawaza nikikwambia utakubali.
Huyu binti mbona kama kuna kitu anaficha? Maana tukikutanisha macho anakosa kabisa ujasiri. Sijui anawaza nini kwenye nafsi yake. Haya, wakati utaongea.
Mzee, siku hizi huongei na mimi, umebadilika sana, unaumia peke yako, au umeanza kushiriki mpango mwingine bila mimi kuniambia?
Sikia, yaani mimi napambana kumweka mwanangu huru kwa sababu dunia haimpi nafasi, hivyo napambana na damu yangu tena basi, yaani naenda kinyume cha kawaida kwa ajili ya damu yangu.
Mbona unishirikishi? Kwani na mimi si mama yake pia?
Sikia, wewe unawasiliana na mwanao mchafu hivi, unajua anasema nini na Prince? Sitaki mwanangu awe chambo ya vita, hivyo najikinga. Hivyo basi nitamlinda hadi mwisho wa pumzi yangu, na ukiona hivi najitenga, basi ujue kwamba najenga ukuta salama.
Twizy, kuna taarifa mbaya imetokea. Mwili wa yule binti Shayo umeuawa kikatili sana. Hii siyo ishu ya kawaida.
Shayo? Hapana. Si yule binti ambaye alikuwaga ananiomba namba za simu. Imekuwaje amekufa?
Ndiyo Twizy, Shayo alikuamini sana. Kuna wakati nilimuona akikupenda kwa jicho la huzuni, ndiyo maana akawa anakufuatilia kila wakati. Ila kesho twende tukamzike,
Kifo chake inaonyesha kimebeba siri nzito sana. Unajua binti kama yule kufikia hatua anauliwa, lazima kuna kitu kabeba. Sio rahisi.
au itakuwa alijiunga na hili genge la Prince.
Na Prince ameamua kumuua ili apoteze ushahidi.
Inawezekana. Ndio maana awali nikasema kwamba kuna siri nzito sana itakuwa imejificha. Shayo. Kwa hiyo kuhusu mazishi inakuwaje? Unapafahamu nyumbani kwao?
Nyumbani kwao hapana, ila nasikia ni mtaa wa kati. Kesho nitakupitia twende. Si unajua tena sehemu ya kwenye msiba haijifichi.
Maskini Shayo. Sawa ndugu yangu, basi tutaonana hiyo kesho.
Basi sawa.
Hii shisha kwa kubwa. Ina maana mtu yeyote anayekuwa karibu na mimi anauawa. Shayo ndio hivyo kashaondoka. Vipi kuhusu Mboni? Haya,
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe.
Twizy, kuna tatizo huko ulipotoka?
kuna tatizo tena ni kubwa sana. Shayo, yule binti ambaye alikuwa ananifuatilia, mwili wake umepatikana tena akiwa kauliwa.
Mungu wangu, ni nani ambaye ameweza kufanya hivi? Mbona huu ni ukatili sasa?
Hapo ndipo tatizo lilipo. Sina uhakika, lakini kuna mawili: Steve au Mchafu. Wote ni watu wa kivuli, tena wana uwezo wa kuondoa uhai wa mtu bila huruma. Sihitaji kufikiria vibaya, lakini moyo wangu haukai kabisa.
Naogopa sasa. Kuanzia sasa hivi hakuna kutoka nje.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you.
Tusipotoka tutakula nini?
Mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe. Sorry kwa
Ameuliwa na si mtu mwingine, atakuwa ni Steve. Lazima ni yeye Steve. Huyu jamaa anaendesha mambo bila hata kuangalia. Leo ama zake ama zangu, lazima nimfundishe kuwa kuna mwisho wa kila simba anayependa kula damu. Haiwezekani aniulie mtu wangu niliyekuwa namtegemea nifanikishe mambo yangu. Hebu angalia, binti ya watu ameenda, na nyie sio chochote, hamwezi kufanikisha jambo langu lolote ambalo nalihitaji zaidi ya kunitia tu hasira.
Samahani bosi, Tunaomba utusamehe kwa hili, ila huu ni wakati sahihi wa kupambana na Steve na kurejesha ushindi upande wetu.
Ndiyo bosi, wewe tuamini na tunaomba utupe nafasi nyingine.
Hii ninayowapa ni last chance, vinginevyo mnanijua vizuri sana. Steve, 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 kwa nini unanipanda kichwani? Kwa nini unaingilia mambo yangu wakati mimi na wewe tumeshamalizana? Umevuka mipaka sasa. Safari hii lazima nikuonyeshe kati yangu mimi na wewe nani ni mwamba.
Mimi nafikiri bosi, hatuna muda wa kuendelea kupoteza. Twendeni tukamkamate.
Leo ni vita bosi, hakuna muda wa kupoteza, tuondoke tukatafuta ushindi. Steve ni mtoto mdogo sana kwetu.
Chukueni basi tuondoke.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Ntakulinda usiku mchana,